Kuna maulamaa ambao wamekubaliana na nidhamu kama hii. Tunasema kwamba hawa, anasema ni maulamaa kondoo ambao wanaishi hawataki kusimama dhidi ya dhulma. Hawa pia ni watu waovu kama vile hawa ni waovu. Kwa hivyo wewe kukaa ukaona uovu unaendelea ukanyamaza, unasaidia uovu. So lazima msimame, maulamaa lazima msinyamaze. Pia akazungumzia kwamba kuna watu ambao ni wasomi ambao ni gharb zindegi, maana ni watu ambao wako westernized. Pia it's a big problem. Watu wanakuja na fikra za kimagharibi, wanaona ndio wameendelea, wanajua wakifika hamna chochote wanachokifanya kwa ajili ya nchi yao. Anyhow, we don't want to comment a lot, lakini angalia leo kiuchumi namna tunavyokwenda, na ukiangalia namna ulimwengu unavyokwenda, unaangalia mtu is a professor in economics, is this and that, lakini policy zake katika taxation ukiangalia unastaajabu. Wewe unafikiria kwa nidhamu hii kweli utawakomboa wananchi? Je, economics itakwenda wakati watu kila siku mko mnawa exploit? Haiwezi kwenda.